Mishy, aki wewe.
Right, my dear. I really miss you. Yeah. How much? I'll send you. Takutumia usijali. Don't worry. Kidogo. Hey, we Kang'ethe, unafanya nini sasa wewe?
Ni nini?
Badala ufanye kazi unafanya nini hapo?
Kai, aki mimi nimechoka, nataka tu kupumzika.
Umechoka, umeshinda ukifanya nini tangu asubuhi tangu amke? What are you being paid for in this house? Unalipiwa nini? Unapewa pesa ya nini kwa hii nyumba? Kukaa chini. Unafaa ukuwa unachangamka hapa hivi, ona venye kumeparara vitu ziko hapa. Ha?
Sawa, unajua wenye wanaangalia mpira wanajua kucheza kuliko wenye wanacheza. Sasa chenye nitafanya ile yenye unaona ni chafu, itabidi umefanya mwenyewe.
Sasa nifanye. In fact, I'm calling my mom straight away. I'm calling my mom.
Hata wewe ni mdosi, lakini unaweza fanya hizo kazi, unionyeshe.
But yako ashiki. We kwanza leo utalala hapa. Utalala hapa. Kwanza mshahara yako hautalipwa. Toka mbele yangu kwanza wewe.
Fanya hizo kazi.
Toka mbele yangu. Huwezi hata fanya kazi, nyumba ni chafu hapa hivi na unalipwa vizuri, ulitolewa kama mama mboga huku umecharara, umeparara, siku hizi umenona, umeanza kukua na kiburi. Hiyo ndio ubaya kusaidia watu wenye wajiezi. Look at you, shameless. Ah, kwenda kabisa, rudi kwenyu, rudi ukate mboga huku ukatie watu huko. Unashinda tu hapa mehe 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 mehe, huwezi fanya hata kazi.
Enda.
Ai, nikirudi hapo, aya, I'll call the police.
Kana kwamba yaani mtu anaona mimi ni bibi yake nini? Alafu anaongea, unaweza dhani ni gay. Naenda kufanya sijui nini nini. Lakini nyinyi wadosi mnatuzoea vibaya. Nyinyi mnataka kila kitu kwa perfect, lakini nyinyi mkipewa dakika moja mfanye, hamwezi mkafanya. Hamwezi. Hakuja azifanye tuone.
Mishy, aki wewe.
Na wewe unafanya nini hapa? Si unafaa kuwa shuleni?
Mama wewe na hizo swali za clinic mam pia uachananga nazo wewe pia wewe.
Hebu toa hiyo kofia.
Kwani uko clinic? Eh, wewe hata umenichosha, hata mimi nitaenda kukaa kwa nyumba yangu huko nifanye kazi yangu.
Enda, enda hata kesho ukitaka.
Naweza enda hata saa hii, kwanza ni venye niko njaa, ningeenda tu saa hii.
Hiyo nywele nilikwambia unyoe. Iko wapi pesa? Ama umenyoa kwa hujanyoa kwa nini?
Stima ilipotea, stima ilipotea na mimi sijui hata venye mambo iliandika kuwa.
Okay, sawa, nipatie pesa yangu.
Pesa, si hata kuna pesa tunafaa tupeleke shule ya mitochondria mama, hata kumenipea.
Continue.
Wewe hukuniambia?
Kumenijenga bado. Si nilikwambia ni venye ulikuwa na usingizi, sikukumbuki.
Will you keep quiet?
Ona, hiyo hata si ya muhimu. Muhimu ni uko hapa kwa nyumba. Hiyo haifai. Mimi nimelipa school fees kwa shule. School fees yangu inafaa kuwa inafanya kazi. Ni nini umekuja kwa nyumba sasa? Hebu niambie.
Sasa ni mbaya mtu kukua kwao.
Haya, niambie, kwa nini uko kwa nyumba?
Ah, mi hata shule wanabo, mi hata nitaachana na hiyo shule juu mi wananisingizia, wananiekelea vitu zenye hata mi sijadu.
Yeah.
Ni kuna mwalimu fulani hapo, mwalimu sura mbaya alikuwa ako hapo mbele. Na venye alikuwa hapo mbele alikuwa amekaa venye anataka, amekaa tu hapo ni kama ako kwa soko. Sasa mimi kiasi kiasi hivi mwenye tunakaa naye akanitikula hapa kidogo nikacheka kwa nguvu. Unajua sasa nimechujiwa juu ya hiyo juu ati nimecheka. Na kicheko ni yangu, kwani ni yao?
Juu tu umecheka. Ngoja nikuulize.
Hmm.
Huyo mwalimu alikuwa amevaa trouser?
Alikuwa amevaa kitu fupi na afika hapa.
Hii, uliona nini sasa? Ngoja. Sasa wanajua hizo vitu ama wanajua tu ulicheka?
Si wananichuja ati nimecheka ati mi hata sijui mbona wananichuja. Mi nakwambia nitaacha shule, hao walimu wananionea.
Sawa. Sasa kitu ya kufanya, hebu acha nipigie mwalimu wako. Huyo deputy. Ai, kwani huyo ameshika na ongei? Hello? Hello? Eh, deputy.
Yes.
Sasa mimi niko na kijana yangu hapa kwa nyumba.
Aha. Mm.
Ametoka shule na ameniambia amefukuzwa kwa sababu ya I think ni discipline.
Mhm. Huyu mtoto wako ako na tabia mbaya. Mm. Tabia yake ni mbaya sana.
Kumbe mnajua hiyo story yote.
Kabisa.
Sasa iko hivi.
Mm.
Deputy, unajua mimi sijapigia class teacher.
Mhm. Mm.
Nimepigia deputy na ni kwa sababu mimi nimewapatia mtoto wangu kwa shule.
Mhm. Okay.
Na wewe kama deputy you are in charge kwa discipline.
Okay, sijakataa.
Na kama wewe ndio mwalimu wa discipline, ungemdiscipline huko shule, hizo stories ziishie huko.
Mm.
Mimi nafaa nisikie kama ndoto, kama ilikuwa hadithi. Mimi unaniletea mtoto kwa nyumba, unataka nimfanyie nini?
Mkuje na yeye. Ilikuwa mkuje na yeye.
Mimi nikikuja na mtoto kwa shule, Nakuja na mtoto kwa shule kufanya nini?
Kuja na yeye tusolve maneno.
Eh? Mimi nakuja kumdiscipline, kwani amenikosea mimi ama amewakosea nyinyi?
We kuja tu na yeye.
Kwanza na kabla mchape mtoto wangu, eleweni kitu moja. Sikuleta mtoto wangu kwa shule mfunze tabia mbaya. Huyo mwalimu mwenye anakuja kwa shule na kamini skirt kafupi anafundisha nini watoto kwa class?
Mimi skirt hapo mimi sijui.
Ah ah, ah ah.
Kuja na yeye.
Hakuna cha let's talk. Mimi uniambie huyo mwalimu ni miniskirt kafupi anakuja nayo kwa class. Anakuja kufanya nini nayo? No, Mr.
Kuja na yeye.
Deputy, I'm not going to take this. Mtoto wangu anarudi kwa shule, in fact nililipa lunch. Na mkijaribu kummalizia lunch yake tutakosana. Anakuja kukula lunch na mwache aingie class asome. Kama mnaona ni ngumu, pelekeni police station. PH.
Mishy, aki wewe.